Wote wanaotumiwa na Mungu huwa hawaishiwi. Wote wanaotumiwa na Mungu. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kutumiwa na Mungu kufanya mambo yake, kusababisha mambo yaende, kusababisha kazi ya Mungu iende. Faida ya kwanza inayotokea unapotumiwa na Mungu mara kwa mara, unashangaa linatangazwa hili, halafu unashangaa na wewe katika idadi ya wale watu humo. Unamaliza hili, unaona njia zimefunguka, neema ya Mungu imepita hapo, Bwana amekusaidia. Wengine wanalalamika, wanasema tunaumwa, lakini wewe wala wala. Wengine wanasema hali ni ngumu, lakini wewe wala. Neno la Bwana linasema katika Isaya 65, watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtalia. Kwa yeyote anayetumiwa na Bwana kwa ajili ya kusababisha mambo ya kimungu yafanyike, faida ya kwanza haishiwi. Faida ya kwanza haishiwi. Yaani haishiwi mahitaji yake binafsi, haishiwi huyu mtu. Lakini faida ya pili kwa huyu mtu, Bwana atahakikisha anamlinda asipate uharibifu. Kwa sababu uwe na uhakika kama unatumiwa na Bwana, na usifikiri jambo la kawaida tu. Watu kanisani wanasema jamani, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mchungaji anasema Mungu akubariki sana. Kuna wakati unashangaa labda mtumishi wa Mungu anakupa kitu ambacho kilimchanganya akili zake. Halafu anashangaa, unamwambia baba, tulia, tulia, niko hapa, niko hapa mtumishi wa Mungu, niko hapa. Hilo jambo naomba tu ulale uwe na amani. Kesho tutapata majibu kwa msaada wa Bwana, kwa neema ya Bwana. Halafu yule mtumishi wa Bwana atapiga magoti, atamwambia Bwana, ninakushukuru kwa kunisimamishia huyu, ninakushukuru kwa huyu kuweza kumuinua, ninakushukuru. Na lakini aishi tu mtumishi wa Bwana, hata wapendwa wenzako watasema kwa kweli Mungu akubariki. Usifikiri ile ni jambo la kawaida sana. Ina maana Bwana atahakikisha anakulinda. Bwana atahakikisha anakulinda. Usiuone uharibifu. Silaha zote zitakazokuwa zinarushwa juu yako. Ndio lile neno sasa katika Isaya 54 ya kwamba hakuna silaha yoyote itakayotumwa dhidi yako itakayofanikiwa. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu wewe upo kwa ajili ya kusababisha mambo ya Mungu kwenda. Sivyo ambavyo wapo wanaolia. Fikiria yule mwanamke ambaye mtumishi wa Mungu Elia alimwambia amfanyie chakula, alafu yeye anatoa sababu nyingi sana za kulalamika. Baada ya pale alivyopata mafuta mengi, akauza, akapata hela za kutosha, umasikini akauaga, akawa ni mjane ambaye sasa ana hela. Hivi fikiria alivyokuwa peke yake, aliongea nini? Yamkini alisema, mimi kumbe ni mpumbavu. Ningezuia tu baraka za Bwana hizi. Ningezizuia tu hizi baraka za Bwana. Kato shata paradia. Ramoko kabaradio. Muama limba sekoporia masia. Kwa hiyo faida ya pili, Bwana atakulinda. Bwana atakulinda. Utakubaliana na mimi. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Samueli, katika kitabu cha Matendo ya Mitume pia imeandika, Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana akalala na baba zake. Maana yake ni hivi, Mungu alivyomaliza kumtumia Daudi akalala. Ina maana Daudi, na tunaelezwa ya kwamba akalala, na akalala akawa tu amelala vizuri kwa heshima. Mungu alipomaliza kumtumia Ibrahimu, Ibrahimu akalala akiwa na miaka mingi mitoshelevu, na alali tu akiwa ovyo, ameacha utajiri mwingi kwa kizazi chake. Kwa sababu gani? Alikuwepo duniani kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Unajua kuna watu wapo kanisani kwa ajili ya kuombewa, hawa hawaoni baraka. Uwepo kanisani kwa ajili ya kutumiwa na Mungu.
Yaani wewe ni msababishaji wa vitu kwenda. Yaani unatafuta, ukiona hujapewa hata hitaji, unamuuliza hata mchungaji, vipi? Hakuna hitaji. Hakuna hitaji lolote. Hakuna hitaji. Kwa sababu wale ambao wanatafuta kutumiwa na Bwana ni wanajua baraka, ila wale ambao wanalazimishwa kutumiwa na Bwana hawajui baraka. Kwa hiyo jambo la pili, Bwana atakulinda. Ndio maana unaanza kuona Daudi pamoja na kuwindwa, anawindwa kuuawa na wakina Sauli, lakini kabla ya hapo anapambana na dubu, anapambana na simba. Wale simba walitaka wamwataki Daudi, waliataki ile kusudi, lakini kwa sababu Mungu alimweka Daudi awepo duniani kwa ajili ya yeye kumtumia, Bwana akamlinda, Bwana akamsaidia, Bwana akamtegemeza, Bwana akamtia nguvu, Bwana akampa neema, Bwana akampa nguvu ya kushinda vita zote ambazo adui zake walikuwa wanapambana yeye. Jambo la tatu, kuzidishiwa. Mtu yeyote ambaye unatumiwa na Mungu, Mungu lazima akuzidishe. Yeye unatumiwa na Mungu, Mungu lazima akuzidishe. Kuna mwanangu mmoja waga ananifurahishaga sana. Yeye anawahi kufika kanisani, lakini pia anachelewa kutoka kanisani kwa sababu ya jukumu lake. Na kuna vitu vingine yeye anasemaga kwamba hivi navifanya sio kwa ajili ya wengi wape. Nikisikia tu nafanya tu. Nafanya tu. Nikiona kwamba nahitaji kununua maua, nanunua tu maua. Yaani hiyo sio jambo la kuambia watu kwamba jamani, jamani. Inawezekana ndio maana kuna wakati unaweza ukasikia jambo fulani kulifanya kwa ajili ya Bwana, alafu unashirikisha watu. Wote unaowashirikisha unawaona kama wanakuangalia tu. Uelewe, nimekuambia wanaotumiwa na Bwana ni wachache. Wanaotumiwa na Bwana ni wachache, ila wanaotumiwa na shetani ni wengi. Ndio maana uovu ni mwingi duniani. Ndio maana kila kunapokucha unaanza kuona watu wanachukua fedha nyingi, wanafungua mabaa. Wanafungua mabaa. Lakini sasa upambane kwa ajili ya kutafuta hela, kwa ajili ya kujenga kanisa, au kwa ajili ya kununua kiwanja cha kanisa, au kwa ajili ya kununua vyombo vya mziki, au kwa ajili ya kusapoti injili. Uingie tu kutafuta hela, utakuta hela hazipo. Kwa nini? Wengi wanazuiliwa kutumiwa na nani? Na Bwana. Kwa hiyo ni vita kubwa. Na ndio maana mtu yeyote ambaye anajua anatumiwa na Bwana, hata akiona ya kwamba amebanwa sana, ni lazima aongee na baba yake, aongee na mtumishi wa Mungu, aongee na mchungaji. Amwambie, kwa hapa ili jambo ni zuri sana, ila kwa hapa mimi nina 1, 2, 3. Lakini sio kwamba analaumu, alaumu, ila tu anajua kutumiwa na Bwana ni neema. Kutumiwa na Bwana ni baraka. Kwa hiyo faida ya tatu ya mtu ambaye anatumiwa na Bwana, Bwana atakuzidisha. Ni mtu mwenye Bwana atamzidishia. Ya kwanza tumesema haishiwi. Ya pili tumesema Bwana atamlinda. Bwana atamlinda. Hatakubali kufa kabla ya wakati. Ndio maana Dorcas watu walimdai, walimuonyesha Petro kwamba Petro, angalia, muombe Mungu wako. Huyu ndiye mwanamke pekee aliyekuwa anatumiwa na Bwana kwa ajili ya kuwahudumia watumishi wa Mungu. Ametushonea na sisi wajane. Na Petro mwenyewe akiangalia anaona kweli kweli hata yeye vazi alilovaa ni Dorcas. Kutumiwa na Bwana. Baraka ya kutumiwa na Bwana. Mtu amekufa wakamdai na Bwana akamfufua. Na Bwana akamfufua. Kutumiwa na nani? Na Bwana. Kwa faida ya tatu nimekuambia kuzidishiwa. Bwana anakuzidishia. Bwana anakuzidishia. Bwana anakuzidishia. Bwana anakuzidishia.
Bwana anakuzidishia, Bwana anakuzidishia, Bwana anakuzidishia. Hiyo ndio faida. Hiyo ndio faida ya tatu. Lakini faida ya nne, kujibiwa haraka na kutetewa kwa haraka pindi utakapopata tatizo. Kujibiwa kwa haraka na kutetewa kwa haraka pindi utakapopata tatizo. Mtu yeyote ambaye anatumiwa na Bwana atakapopata tatizo ni rahisi kujibiwa kwa haraka. Mtu ambaye yuko kwa ajili ya kusababisha mambo ya Mungu kwenda, atakapopata tatizo ni rahisi atakapomuomba Mungu au watu watakapoomba kwa ajili yake atetewe. Atetewe kwa haraka na ajibiwe kwa haraka. Hiyo ndio faida ya nne tunaona kwa Petro. Petro alipowekwa gerezani, neno la Bwana nasema kanisa likabeba mzigo mkubwa wa kuomba kwa ajili ya Petro, na Petro akatoka kwa haraka. Kwa nini? Anapopata tatizo huyu mtu ambaye yupo kwa ajili ya kusababisha mambo ya Mungu kwenda, Bwana anaweka mzigo mkubwa kwa watumishi wa Mungu namna ya kumwombea. Bwana anaweka mzigo mkubwa kwa kanisa namna ya kumwombea, kwa sababu nafasi yake waga inaulizwa kwamba ni nani mwingine tena ambaye atakava nafasi yake badala yake. Mandu sakataraba ramo sakaporobosia. Tunamuona pia Hezekia. Hezekia ni kweli alikuwa amekosea, na nabii Isaya amepeleka ujumbe ya kwamba Hezekia, usipotengeneza mambo ya nyumba yako utakufa hakika, utakufa hakika. Hezekia anasikia na anapokea ujumbe kutoka kwa Isaya. Alichokifanya ni hiki. Neno la Bwana nasema Hezekia akageukia ukuta, akamkumbusha Bwana, akamwambia Bwana, akamwambia Mungu, angalia jinsi nilivyoenda mbele zako, angalia jinsi ambavyo umenitumia kusababisha mambo yako kuweza kwenda. Katika jambo hili ambalo nimepewa ujumbe, naomba unikumbuke. Neno la Bwana nasema Bwana akasikia maombi ya Hezekia, akamtuma tena Isaya kwa wepesi, rudi kamwambia Hezekia, nitamuongezea miaka 15, hatakufa na nitamuongezea miaka 15. Sasa alichokifanya Hezekia ni hivi, ni nini? Alimkumbusha Bwana vile ambavyo Bwana alikuwa anamtumia kwenye mambo yake. Lazima ujiulize, utakapopatwa tatizo lolote, una kitu gani cha kumkumbusha Bwana? Una kitu gani cha kumkumbusha Bwana? Una jambo gani la kumkumbusha Bwana ambalo kwa hilo jambo litasimama na Mungu akiliangalia hilo jambo atasema ya kwamba hakika, hakika, hakika jambo hili nitasimama kwa huyo mtu, nitamsaidia, nitampigania, nitamtetea. Una jambo gani? Una jambo gani ambalo utahitaji kusimama nalo kwa Bwana? Una jambo gani? Lakini faida ya tano kwa leo, faida ya tano ni hii: Bwana atakufanya uone uheri na baraka wewe na uzao wako, na Bwana ataliimarisha agano lake baina yako.